Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu katika iman, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 30. Hadithi hii ya 30 ni muhimu na ni katika hadithi muhimu mno katika maisha yetu ndugu zangu. Na hadithi hii inaelezea mtu kutovuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala, mtu kutofanya yale ambayo Allah jalla jalaluhu kayaharamisha, na mtu kujikaza na kupambana, kujitahidi kupambana na nafsi ili kutekeleza yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtaka yatekeleze. Hadithi hii ya 30, an Abi Thalabata Al-Khushani Jurthum ibn Nashir radiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa sahaba huyu mtukufu, sahaba huyu aljalil, anatusimulia maneno matukufu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema inna Allaha ta'ala farada faraida, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha mambo ya faradhi. Kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafaradhisha na yakawa ni lazima, kama anavyotuelezea al-Imam Muhammad Salih Al-Uthaymin alayhi rahmatullah, akasema mfano hayo ni as-salawatul khams, sala tano. Haya ni mambo ambayo Allah tabaraka wa taala kayafanya kuwa ni faradhi, kayafanya kuwa ni lazima. Az-zaka, mfano wake zaka, siyam, funga, kwenda kuhiji na kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika mambo ambayo ni ya lazima. Si hilo tu, silatul arham, pia kuunga udugu ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala kayalazimisha kwa waja wake, kayaweka kuwa ni lazima na kayafanya kuwa ni faradhi kwa waja wake na wanatakiwa kuyatekeleza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fala tudayi'uha, hayo mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyafanya kuwa ni lazima, ameyafanya kuwa ni faradhi, fala tudayi'uha, msiyapoteze, msiache kuyatekeleza, bal hafidhu alaiha, ya hifadhini, dumuni nayo, shikamaneni nayo mambo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa hadda hududa, na pia Allah tabaraka wa taala ameweka mipaka. Kuna vitu ambavyo Allah jalla jalalu kaweka mipaka, fala ta'taduha, msivuke mipaka hiyo. Hiyo mipaka iliyowekwa na Allah tabaraka wa taala msivuke. Lakini Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen atuambia walhududu istilahan, hii mipaka hudud istilaha maana yake nini? Innal murada bilhududi alwajibat walmuharramat, kwamba mipaka iliyokusudiwa hapa na Allah tabaraka wa taala au na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni alwajibat, yale mambo ambayo ni ya wajibu, mambo ya lazima, yale mambo ambayo ni ya lazima, usivuke mipaka katika kuyatekeleza, bali yafanye katika mfumo ambao Allah tabaraka wa taala kakuelekeza, aidha katika mfumo ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama kakuelimisha. Na pia almuharramat, mipaka ambayo inakusudiwa ni yale mambo ya haram, yale ya haram usiyakaribie, usiyasogelee, usiyaendee. Tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa ameharamisha mambo kama hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallama anapokuwa ameharamisha mambo kama hayo, basi tambua madhara yake ni makubwa endapo utayaendea mambo hayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Fala ta'taduha, hayo mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka mipaka, basi usivuke yale ambayo ni ya wajib, ya wajibati, usivuke katika kuyatekeleza. Amekwambia ishia hapa, usivuke ukajifanya ya kwamba unazidisha. Na yale ambayo amekwambia ni haram, basi usiyakaribie na kwenda kuyatekeleza. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kutuambia katika hadithi, wa harrama ashiyaa, pia Allah tabaraka wa taala kuna mambo ambayo kayaharamisha, kuna yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaweka wazi kuwa ni ya haram. Fala tantahikuha, msiyafanye hayo ambayo ni ya haram, msiyafanye makosa yale ambayo Allah tabaraka wa taala kisha haramisha. Fala tafaluha, ay fala tantahikuha, msiyatekeleze, msiyafanye. Na ni mengi miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala kaharamisha ni mfano wa zina, uzinifu, kunywa pombe, ulevi, alqadhfu, watu kuwasingizia watu ambao wamejihifadhi kwa Allah tabaraka wa taala, na mambo mengi sana, wizi. Yote haya ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaharamisha. Kwa hiyo fala tantahikuha, msije mkayafanya hayo. Kisha Mtume akatuambia wasakata an ashiyaa, pia Allah subhanahu wa ta'ala kuna vitu ambavyo sakata anha, kavinyamazia, hakuvizungumza, kwa maana Allah tabaraka wa taala hajasema kuwa vitu hivi ni haram au vitu hivi ni katika wajibati, hajaviharamisha na wala hajawaamrisha na kuwataka watu wavitekeleze. Rahmatan lakum, Mtume anasema Allah kafanya hivi rahmatan lakum, kwa ajili ya kuhurumia umma wake, kwa ajili ya kukuhurumieni waja wake, si kwamba amesahau, la ghaira nisyanin, Allah hajasahau, amefanya hivyo kwa ajili ya kuhurumia ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatupa mwongozo kwamba yale mambo ambayo Allah hajazungumza kwamba ni halali, hajazungumza kwamba ni haramu, hajazungumza kwamba ni wajibu, kipi unachotakiwa kufanya? Fala tabhathu anha, msiulize ulize mambo hayo, msiulize kuhusu mambo hayo kwamba hivi nikifanya hivi itakuwaje, maadamu dalili za kisharia hazikuja kuzungumzia jambo hilo kwamba ni la lazima wanatakiwa kufanya, na pia maadamu dalili za waziwazi hazijaharamisha jambo hilo, basi msipende kuuliza uliza, kwa sababu katika kuuliza mnaweza kufahamishwa vitu kisha ikaja kuwa ni mtihani na uzito kwenu nyinyi. Allah hajasahau. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala pia akazungumza katika Qur'an, wama kana rabbuka nasiya, Mola wako Allah tabaraka wa ta'ala hajasahau, hajasahau, walakin rahmatan bil khalq, lakini huu ni huruma, huruma kwa waja wake, huruma kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya, fala tabhathu anha, ay la tasalu, msiulize vitu hivi kwamba kwa nini imekuwa hivi, kwa nini haikuwa hivi, bali tunatakiwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kuona ya kwamba jambo hili kaliacha, kalinyamazia. Na ikishakuwa jambo hili kalinyamazia, au kuna baadhi ya vitu kavinyamazia, si katika vile ambavyo ameviharamisha na si katika vile ambavyo ameviwajibisha au ni halali, vinabaki katika almubahat, kama ulama wanavyofafanua kwamba vitu hivi inakuwa ni katika almubahat, ni katika vitu ambavyo inafaa kuvitumia au inafaa kuvifanya, hakuna tatizo, kwa sababu kitu isipokuwa kimeharamishwa na dalili za waziwazi na pia Allah hajakifanya kuwa ni lazima, basi kitu hiki kinabaki kuwa ni katika almubahat, ni katika vitu ambavyo ukivifanya hakuna tatizo. Kwa hiyo watu tusichimbe, tusizame ndani zaidi kuuliza kwamba ingekuwa hivi au isingekuwa hivi, kipi kingetokea, bali tumshukuru Allah tabaraka wa taala kuona amenyamazia vitu hivyo, iwe ni rehma kwetu sisi na ni rehma kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithun hasanun, hadithi iko katika daraja hasan, rawahu Ad-Daraqutni wa ghayruhu. Al-Imam Ad-Daraqutni ndiye ambaye ameipokea na kuiandika katika kitabu chake, pia na wanawachuoni wengine wa hadithi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kufanyia kazi haya machache tunayoyapata, na pia ndugu zangu katika iman, Msikose mwendelezo wa hadithi inayofuata. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.